Kila mmoja ana ndoto ila kuna nyingi changamoto. Kutafuta mkwanja, mambo ya fedha sio kitoto. Mambo mengi ka ujana, maji ya moto. Hii ni zogo juu ya zogo, mastori ya ukuaji wa mkwanja, katayari ka kijanja, kutoka kila kona, kila kiwanja. Sote tunakutana hapa, mikakati ya mabusiness ndo hapa. Zogo darasa, zogo elimu, zogo toboa. Zogo mchongo, zogo mchongo, zogo mchongo, wamishe wote tukutane hapa.
We mama we, we baba we,
Zogo mchongo, zogo mchongo, zogo mchongo, wamishe wote tukutane hapa.
we kaka we, we sister we.
Zogo mchongo.
I say, unajua ukimwendekeza Mr. Mchongo unaweza ukajikuta unapunguza calories za kutosha.
Kwa kweli.
Tukae sasa. Haya Eliud.
Yes.
Mchongo ndio huo unao ndugu yangu.
Yeah.
Tufungulie hiyo bahasha utuambie ndani kuna nini. Ndio kaimba fungua tuone yaliyomo ndani yake.
Tuone ndani yake.
Fungua tuone yaliyomo ndani yake.
Fungua tuone yaliyo.
Haya, tusomee kwa nguvu, mchongo wetu ni nini?
Mchongo unasema sim banking, CRDB wakala na internet banking.
Makofi. Sim banking, internet banking na CRDB wakala.
Yes.
Sasa Bwana Jumanne, huu ni uwanja wako. Sisi wote watatu hapa pamoja na mgeni wetu Eliud tutataka kujua kuhusu huu mchongo. Utatuelezea kwa kina kabisa kuhusu sim banking, internet banking zinatofautianaje kiuendeshaji.
Nikianza na cha kwanza, sim banking. Sim banking kwanza imetokana na neno sim. Kwa hiyo ndio maana tunaanza na sim banking. Kwa hiyo maana unapata huduma za kibenki kwa njia ya simu. Kwa hiyo sasa hii huwa iko kwa namna mbili. Tunafahamu saa hizi watu wana zile simu za kawaida tunaita viswaswadu, lakini kuna watu wana simu janja huku Dar es Salaam huku zile za kupangusa tunaita sisi kule Shinyanga, ndo simu janja hizo. Kwa hiyo wote hao wanaweza wakajiunga na huduma ya sim banking. Huyu mwenye kiswaswadu akishafungua akaunti yake ataunganishwa na ile huduma, na yeye mara nyingi anakuwa anabonyeza nyota 150 nyota 03 leli, inampeleka kwenye huduma atakazotaka. Lakini huyu mwenye simu janja hizi za kupangusa hizi za kisasa, yeye atatakiwa muda mwingine ile huduma ya kubonyeza nyota 150 03 leli anaweza kaitumia, lakini namruhusu kupakua app ya CRDB. Akienda kwenye Play Store kule utaikuta kule sim banking ipo, anaipakua na ileta kwenye simu yake pale. Kwa hiyo atakuwa anapata huduma zote za kutuma fedha, kutuma fedha, kuangalia salio, malipo yote, ataka kufanya malipo ya umeme, maji, malipo ya serikali TRA, anataka kutuma fedha kwa watu, mtu labda yuko nje, yuko nje ya Tanzania ama yuko ndani, atafanya kwa njia yoyote ile. Sasa kama ni app, lakini kama ni simu ya kawaida au wenye viswaswadu, hususan sisi kule ukienda kishapu kwetu kule ndani, simu za kawaida kabisa vile viswaswadu, na wenyewe wanapata hiyo huduma ya sim banking. Lakini internet banking yenyewe ni huduma pia, nayo inamwezesha mteja kupata huduma za kibenki. Inaweza ikawa ni kampuni, inaweza ikawa taasisi, unamiliki labda Dadaruru na shule, tutakuungia hiyo huduma ya internet banking. Lakini inaweza ikawa ni kikundi cha nia moja. Akina Eliud hao unakuta wana kikundi chao cha Wanyakyusa, yani da hapa Wanyakyusa wa Mbeya wanaweza wakajiunga na hiyo huduma ya internet banking, hicho kikundi chao.
Sijapenda.
Kule kwetu Tabora kule kuna AMCOS kule Milambo kule wanalima tumbaku, wana vyama vyao, wanaunganisha na hiyo huduma ya internet banking, hata watu binafsi, wateja binafsi wa kati ama wadogo. Kwa hiyo akishafungua akaunti yake au ana akaunti yake, wale ambao ni wamiliki wa ile akaunti wataleta vitambulisho, tutaunganisha na hiyo huduma. Itawezesha kutuma fedha iwe ndani CRDB kwenda CRDB, ama CRDB kwenda akaunti za benki zingine, ama CRDB kwenda mitandao yote ya simu, wataweza kutuma. Lakini hata nje mtu anataka kufanya malipo, ataingia kwenye ile akaunti yake ya internet banking, atafanya malipo ya vitu anavyovihitaji, na inaweza ikafanya miamala mingi kwa pamoja. Kwa mfano nataka kulipa mishahara labda ya watu hata 1500 mara moja unalipa pale. Kwa hiyo ni huduma za kisasa ambazo tuko nazo, zinawarahisishia watu kutembea umbali mrefu, kutumia muda mwingi. Tumeona hapa, nilikuwa naangalia dadangu, mlikuwa na bajaji sehemu moja, mpaka bajaji imeisha mafuta.
Mnaitafuta huduma. Kwa hiyo hizo sim banking na internet banking ndio zinarahisisha hayo mambo.
Sasa mtaalam, samahani. Hapa kwenye internet banking.
Ndiyo Eliud.
Umesema hii kwa mfano kama ni kikundi cha Wanyakyusa. Sasa kama navyojua watu ambao hujashare nao tumbo moja huwezi kuwaamini. Umesema kwamba inakuwezesha kutuma hela. Sasa kwenye kikundi ni kwamba tu katibu anajiamlia amtumie yoyote au kunakuwa na utaratibu lazima tukue wanne watatu?
Ehe, sasa kwenye kikundi sisi mkishafungua ile akaunti huwa kuna watu wanaitwa watia sahihi.
Aha.
Wale manake mmeshawaamini. Manake badala ya kuwatuma kwenda benki watembee kilomita 100, labda utoke Tukuyu uende hadi Mbeya mjini pale Mwanjelwa, mwende mkatoe hizo fedha.
Ndio.
Manake wale wale watia sahihi sasa wataweza kufanya hizo huduma kwa njia ya internet. Si mmeshawaamini bwana? Hata mngewatuma kule Mwanjelwa wangebeba hela wakapitilizia huko, si ndio?
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Ehe.
Hapo sasa safi.
Sawa sawa, hilo ni swali la msingi sana.
Yeah.
Ndio.
Sasa tumesikia kuhusiana na sim benki, lakini pia tumesikia kuhusiana na internet banking.
Ndio.
Bado kuna mchongo mmoja huko hapa ambao ni CRDB Wakala.
Wakala.
Hebu tuambie CRDB Wakala na yenyewe kwa nafasi yake inafanyaje kazi na inamrahisishia vipi Mtanzania wa kawaida kuweza kupata hizi huduma za kifedha?
Asante. Huo ni mchongo wa tatu kama ulivyosema. CRDB Wakala ni huduma yetu pia ambayo tuko nayo, ambapo kuna watu ambao tunaingia nao ubia wanakuwa mawakala wetu. Huduma ambazo zinapatikana tawini utazipata kwa wakala. Wakala yule anaweza akapokea fedha mtaani kwako pale pale, una haja ya kuja tawini.
Ndio.
Ehe, lakini pale pale kwa wakala unaweza ukaenda kutoa fedha. Pale pale kwa wakala unaweza ukaenda kuangalia salio lako. Pale pale kwa wakala unaweza ukaenda kufanya malipo. Umeme mko mnaangalia pale, mnaangalia tamthilia, mara umeme umekata chwa. Ndiyo, labda saa 7 mchana pale kuna wakala yupo nyuma ya nyumba tu hapo. Utalipia DSTV yako na maisha yataendelea. Unataka kulipa malipo ya serikali TRA, wakala yupo anakusaidia. Sasa jambo lingine ambalo saizi ni kubwa zaidi, kuna watu nakuta labda wanajiuliza, hivi lini nitaenda benki kufungua akaunti? Lini benki watapita mtaani kwetu? Kumbe siku hizi mchongo kwa wakala pale pale nyuma ya nyumba Eliud. Ukizunguka nyuma ya nyumba wakala anakufungulia akaunti. Mchongo mwingine ambao tuko nao kwa huyu huyu wakala, dadangu Ruru, unaweza ukakuta kuna msanii mwenzio anaenda kwenye show yake Morogoro huko, kumbe bima ime expire leo jana, alafu yeye amewasha gari ya juu. Unafika Kibaha, bima ime expire. Sasa ili uepuke na majanga na ajali na nini, unaweza ukaikata bima yako, ukapita tu kwa wakala pale ukaegesha gari, wakala akakukatia bima yako ya gari pale.
Mimi nina swali kwa mtaalamu kabla haja hapa kwa CRDB wakala. Umesema sasa hivi anaweza akakufungulia account na kadi anakupa au utaenda kuchukulia benki?
Account ndio. Na kadi anakupa.
Hey.
Yaani wewe unachoenda pale unaenda tu na namba yako, vitambulisho vinavyokubalika, lakini kama hauna basi siku hizi kuna ile namba ya NIDA. Unaweza ukawa ulijiandikisha NIDA, tunajua watu wengi wamejiandikisha. Kitambulisho akijaja ila namba ya NIDA unayo. Ukipita kwa wakala pale ukampa namba ya NIDA, anakufungulia akaunti na muda huo huo anakupa na kadi bwana Eliud.
Hey, nimeamua kuwadekeza Watanzania. Hapo hatukuchoka.
Kwa hiyo pale pale unapata na kadi yako, unaanza na kuweka fedha huko huko. Kwa hiyo hata watu wa benki unani nao, kwa sababu yule yuko wakala wetu kule, chongo mzima nao pale.
Sawa sawa.
Sasa Bwana Jumanne, kuna watu ambao kidogo sisi ratiba za maisha yetu ni nzito kidogo, mambo mengi, vitu vingi.
Ndio.
Kwa mfano mimi na Eliud. Sasa kwenye hii sim banking, labda imetokea nimemtumia mtu pesa, nimesahau kama nimefanya ule muamala. Sawa. Kuna namna ambayo sim banking inaweza ikanisaidia mimi kupata kumbukumbu zangu pengine?
Asante. Kwa kweli hiyo inawezekana. Sim banking imerahisisha sana. Kama umefanya muamala wako, umetuma kwa mtu fedha lakini hukumbuki au uliwahi kulipa ada. Kuna ile unalipa ada alafu mkuu wa shule anakuambia ada yako huku haikufika. Ukienda kwenye sim banking pale sehemu ya miamala, tunaita taarifa fupi, huwa kuna taarifa zipo fupi pale, au taarifa ndefu ukiivuta kule utaona inakupa mpaka statement. Siku hizi tunatoa statement kwa sim banking. Yaani ukishatuma kuna sehemu inakuletea tuma receipt, kuna receipt inakuletea pale, kama mtu anataka kumtumia ili aione utatuma. Kwa hiyo hata ikitokea siku hiyo labda ukumtumia ulijisahau, halafu amekuja sasa, bana fedha zako huku hujalipa, na wewe unakumbuka labda ulituma au hukumbuki kama ambavyo umesema, utaenda kwenye zile statement pale, inaitwa receipt. Ukivuta ile receipt Itakuwa inakuonyesha. Kwa hiyo utaangalia ilikuwa tarehe ngapi. Kama na tarehe ukumbuki, basi utafuta mwezi mzima pale. Kila moja utapitia utaona. Itakuletea statement yako, ile risiti ya muamala, ulituma tarehe ngapi, saa ngapi, kiasi gani. Unaweza ukaituma tena kama ambavyo ulikuwa unatuma siku ile siku ya kwanza, kama ukuituma unaweza ukaituma tena kama ushahidi, akaona na akajiridhisha kwamba mzigo wake ulifika kisawasawa. Ukiwa nyumbani kwako, sio kwamba lazima umpelekee, kwa simu tu, WhatsApp unamtumia pale.
Sawa sawa.
Kwa hili naomba nikupe mkono. Nikupe mkono.
Tunaupiga mwingi
Kwa sababu wanafunzi walikuwa wanawadanganya sana wazazi kwamba sijui skulu baraza imeungua.
wazazi.
Kwa sasa hivi sasa ni kutuma kwa sim benki wewe mwenyewe mzazi, alafu ile risiti sasa ndio unaipe unamwambia kamuoneshe hii mwalimu.
Unamtumia
Akupe namba ya mwalimu mkuu ya WhatsApp.
unaituma.
Hayo mambo ya Bunsen burner imeungua ilikuwa mambo ya Lulu hayo.
Kuchoka roho.
Zamani
Bunsen burner imeungua, asembo imeota moto.
Ya, moto ya.
Naambia nitaituma kwa mkuu wa shule.
Kwa hiyo tutumie hela ya michango.
Sasa sio utatuma kwa mkuu wa shule, lazima utapeli
Leo utasikia basi nilikosea.
Kwa hiyo dada Lulu inawezekana.
Basi nikushukuru sana ndugu Wagana.
Asante, asante.
Nikushukuru sana Eliudi kwa muda wako na experience yako nzuri, na mpaka kufikia hapa sisi hatuna la ziada kutoka studioni kwa kweli. Tumesikia mambo mengi mazuri ya kufurahisha na kuchekesha, na kubwa zaidi ni kwamba tumeweza kujua mchongo wa leo ambao ni sim banking, internet banking pamoja na CRDB wakala, na bila shaka tumejifunza. So mwisho wa show hii bila shaka utakuwa umejua urahisi wa kutuma na kupokea pesa ambayo benki ya CRDB inakupatia.
Subirini kwanza Adam, kabla usiwahi kumaliza show. Mr. Jumanne, Adam na Lulu, kuna jambo hapa lazima tuwekane sawa. Tunatishana sana hapa mjini. Hii kwa mfano issue ya sim banking, mtu anakuuliza una sim banking wewe? Hivi ni kwa ajili ya waliosoma tu.
Hapana. Sim banking ni kitu ambacho unaweza ukaelekezwa. Sio lazima umesoma. Wewe uliishia chuo level gani? Masters
Tusirudi huko. Tusirudi huko.
Sirudi huko.
au level gani? Nisirudi.
Nimeeleza mwanzoni,
Usirudi huko ndugu yangu.
Alishaeleza
sirudi huko.
Tuna D
sikuwepo.
Ya, nimeeleza nilipoishi.
mbili.
Ana D mbili.
Ya.
Zinatosha kabisa kuwa na uelewa wa mambo mengi. Zinatosha.
Ya.
Hongera.
Okay, nashukuru sana.
Na okay, basi ulikuwa na mimi Adam Mbwana pamoja na mwenzangu
Elizabeth Michael. Lakini jamani, kabla hatujaondoka hapa studio, lazima tujue Kidawa mwisho wake ulikuwaje, ilikuwaje? Baada ya kupata mchongo lazima tujue iliendaje, ikawaje. Au Eliud, una lipi la kuambia ndugu watazamaji?
Na ndio hicho ambacho nilikuwa tunataka tuelewe Kidawa na mwenzie viliishia wapi, kwa sababu kwa zile heka heka alitishia kumnyonga mtu. Hebu tuone kama walifanikiwa palikucha au ilikuwaje. Na mimi ndo nataka hiyo.
Until next time guys, bye bye.
Yes. Yeah.
Bye. Sister, tumekuja leo hapa asubuhi pamefungwa na sasa hivi pamefungwa tena. Sikia nikwambie kitu. Kuna CRDB wakala pale na mfahamu, twende nikupeleke.
Nipeleke nyumbani.
Nyumbani hautoi tena hela?
CRDB wako kiganjani kwangu pia. Yaani hapa ninavyokuambia nimeshalipa ada ya mtoto, yuko anaendelea kusoma huko, na mimi sasa nikapumzike, maana tokea asubuhi heka heka. Au ndo CRDB bwana, na hiyo ndo sim banking.
CRDB Bank, tunakusikiliza.